Nani?
What's up?
Ah, kumbe Shem, karibu.
Ah, asante. Vipi shemeji?
Safi kwema.
Kwema kabisa za siku.
Nzuri za kwako.
Bwana, nashukuru Mungu bwana. Sasa huyu yuko tayari?
Naona ndo anajiandaa.
Eh, maana tumechelewa hapa, tunatakiwa tupitie tuwahi fast pale.
Ah.
Mm.
Ah, lakini Shem, samahani lakini mbona uwaga anachelewaga sana kurudi?
Mm.
Naona alafu siku hizi ndo imekuwa sana, imefululiza sana mpaka ananitisha.
Ndio hiyo kawaida. Unajua hiyo kwa mwanaume kawaida. Kuchelewa kurudi sio mbaya sana kwa mwanaume. Kikubwa anarudi nyumbani na basi.
Ah, sijazoea hivi na hajanizoesha hivi tokea mwanzo. Labda ingekuwa nishazoea kidogo isingenisumbua, labda nijue shughuli zake anamaliza jioni au usiku mkubwa kama hivi anavyorudi. Lakini sasa hivi ndo imeanza hii kijitabia kinanitisha, kinaninyima raha, yani kinanikondesha.
Ah, mi naona ni kawaida pia kwa sababu sisi watoto wa kiume tuna mambo mengi, masuala ya mpira labda nini. Lakini kuna kitu ambacho kama unaona anachelewa sana kurudi siku mbili hizi na nini, sisi bwana ni walevi. Sisi ni walevi, ya ndugu yangu anakunywa pombe, mimi nakunywa pombe. Si unajua lakini?
Ah, ah.
Si unajua? Eh, anakunywa pombe na mimi nakunywa pombe. Lakini pia tuna tukitoka pale kazini hatuwezi tu moja kwa moja tu hadi nyumbani, tunashindwa hata kujipongeza. Kuna baa mbili tatu pale karibuni nne tukitoka kazini.
Ah, mnazipitia baa nne.
Eh.
Yaani mkitoka baa hii mnaingia baa hii, mkitoka baa hii mnaingia baa hii.
Eh. Na ndo uzuri wa pombe. Unajua pombe inataka ubadilishe mazingira. Pombe inataka mazingira kwa sababu kwa mfano unakuta baa nyingine ni nzuri lakini haina wanawake wazuri wa kukuhudumia.
Kwa mnafuata wanawake kuangalia.
Eh. Ah, yani kuna kuwa na ka vibe fulani hivi, kuna baa nyingine nzuri lakini mziki haina, kuna baa nyingine nzuri lakini wanawake wazuri hamna, kuna baa nyingine nzuri lakini unakuta bia za baridi unakuta mbili, zingine zimeisha mpaka una lakini kuna baa zingine mzokazi hata ukitaka kreti la baridi unapewa. Kwa hiyo ni hivyo, mi kwa mfano kama mimi huwaga natoka sehemu nyingi nyingi na zura zura hivyo, mimi kiukweli napenda wanawake. Mimi sijaoa. Mimi sijaoa.
Mm.
Huyu mwenzangu,
Kwa hiyo inawezekana hata yeye mwenyewe pia atakuwa na wanawake anapenda.
huyu masuala ya wanawake hana.
Sio kweli.
Nisikilize sasa mimi ninachokwambia. Mimi ninachokwambia hapa ni ukweli kabisa. Mimi siwezi kupinda pinda.
Mm.
Huyu mwenzangu stari yake ni mziki.
Yei!
Sikia, ngoja nikwambie.
Yei!
Mimi ndo napenda mademu. Je, stari yake mziki?
Wote mtakuwa mna hivyo hivyo, yani itakuwa ndo hivyo hivyo.
Je, stari yake mziki na pombe. Kweli nakwambia.
Haiwezi, yani mtoto nimuulize, yani nimuulize kwa kumuogopa.
Muite muulize, muite muulize. Eh, muulize.
Jei, kwa hiyo nyinyi ndo kazi yenu kwenda mabaa kutafuta mademu, kubadilisha kila baa. Yani wewe mtu umeoa, una mkeo yupo ndani, mnatoka baa hii mnaingia baa hii, mnatoka baa hii mnaingia baa hii.
Shemeji, mimi sija ah
Mimi najua unachelewa kumbe kazini, kumbe unaenda mabaa. Kweli huo ndo ustaarabu eh?
ah.
Au ndo kiapo ambacho tumeapa mimi na yeye tuishi hivyo eh?
Mbona
Wewe leo unakuwa mlevi mbwa
Unajua shemeji anakosea. Sawa, mimi nilichokumwambia hapa ni kwamba sisi tunafanya kazi, tunapata hela, si ndio?
Ndio.
Haiwezekani tusiwe na starehe. Tunapitia baa, mimi ninakunywa pombe, wewe unakunywa pombe. Mimi nimemwambia huyu, wewe starehe yako ni pombe na mziki.
eh.
Mimi napenda mademu, mimi sijaoa. Wewe unaondoka na mwanamke pale?
Ah.
Wewe si unalewaga tu. Sema tu ni kwamba huyu muda mwingine anaweza akalewa mpaka nisipomshtua anaweza kaata baa. Ndio maana hata kama anakuja saa 7 saa 8, mimi ndio huwaga nasaidia ili awahi kurudi. Bila mimi kwa sababu lazima niondoke na mwili. Mimi sinapenda mademu. Mimi napenda mademu, huyu anakunywa pombe tu.
Sasa mke wangu.
Sasa siku wewe umeondoka na demu na huyu ataondoka na demu, au kashaondoka naye mara nyingi.
Anaenda naye wapi? Anaenda
Kwa nini achelewe kurudi? Kwa nini arudi saa 9? Kwa nini arudi saa 10? Wewe una mke, mimi nikirudi saa 10 wewe utakubali? Yaani tufanye 50-50 basi. Leo wewe toka na marafiki zako na mimi natoka na marafiki zangu, tupeane muda wa kurudi, mimi na mimi nirudi saa 10.
Ah, sasa hivyo inakuwa sio kweli.
niti inakuwa sio vizuri wewe mwanamke.
Sababu mimi naenda kazini, nikitoka kazini. Kwani kazini tunatoka saa 5 sijui saa sita sometime.
Saa tano. Haya unapita.
Sorry, una ulazima gani wewe wa kupitia baa?
Masaa mawili tu baa kuna shida yote? Saa sita, saa 7, saa 8.
Wewe una ulazima gani wa kupitia baa? Nunua pombe, njoo unywe pale, lala saa 9 saa 8 zima hapo, mimi nikuone.
Pombe hainogi kwenye visofa peke yako. Pombe inataka kelele, pombe inataka mziki, pombe inataka wachumba wapite pite mbele yako.
Ah, eh.
Umeona? Kwa mfano kama mimi hapa, mimi mwanae ananisupport, mimi napenda mademu sawa. Mimi nanunua kama kawaida kiukweli kabisa, mimi sijaoa.
Unaona?
Mimi sijaoa, mimi nanunua.
Ah, ni yeye sio mimi.
Kwa hiyo wewe anavyonunua na wewe lazima utakuwa unanunua.
Huyu
Haiwezekani.
Hem, nitetee.
Hivi nyinyi, mimi ndo na rafiki yangu anajiuza, nyinyi mtakuwa mna imani na mimi?
Eh? Huyu anapenda mziki. Sasa sisi hatupo kama nyinyi. Sisi hapa sisi hatupo kama nyinyi. Kila mtu ana starehe yake.
Mtakuwa na imani na sina imani, siku kakasirika
Sisi mimi hapa nikinywa pombe.
Alafu mimi nipo strong wife, mimi
ananunua.
Huyu wait. Mimi nikinywa pombe ndo
nipo strong.
Haiko hivyo.
zinakimbilia chini. Huyu hapa huyu yuko vizuri.
Haina hiyo, sio kweli, mimi siwezi kuamini hata kidogo. Yaani hivi ninavyowasikia, ninasikia kama kupata kichaa na kuchanganyikiwa.
Sasa hivyo unajichanganya mwenyewe shemeji, kwa sababu nikwambie kitu.
Sio kujichanganya, haiwezi kuwa hivyo. Yaani wewe ununue huwa asinunue, sio kweli.
Ah, huko unajichanganya. Huyo umeona?
Alafu kwanza imekuwaje mada imefikia huko jamani?
Anaweza akatoka mapema akanunua, wewe umuoni, kwa sababu si anaona unanunua.
Ah ah. Ngoja nikwambie, huyu mwanangu sana.
Atashindwa nini kununua?
Huyu mwanangu afu mimi machimbo mengi ya bia huyu mimi ndo nimemfundisha, nimempeleka mimi.
Kwani uchizi?
Mimi ndo kontawa mjini, najua chimbo za bia, bia za baridi wapi, watoto wazuri wako wapi, mimi ndo najua. Huyu anaenda forena ataenda wapi? Mimi huyu ndo namwambia tuenzetu hivi tukalebia. Tuenzetu hivi tukalebia. Tuenzetu hivi hapa ndo kuna kitimoto kavu. Mimi ndo namuelekeza.
Naomba kukuuliza, hata hao maforena kesho ukimuonyesha dukani kesho aendi mwenyewe? Si anaenda mwenyewe mpaka aende na wewe na kitu ana shida nacho.
Ndio maana nasema hivi. Ndio maana nasema hivi. Alafu baa nilizompeleka huyu nyingi. Madem karibia wengi wa wazee baa, mimi nimekula. Huyu kula hawezi.
Eh.
Umeona? Mimi ndo nimekula wale mademu eti.
Alafu Musa, imekuwaje unamwambia mambo hayo mke wangu?
Huyu mimi nimefika hapa ananiuliza.
Nisikize nikwambie, nakuomba inapofika saa 5 uwe nyumbani. Ikizidi hapo tutagombana.
Sasa hapa haiwezekani. Sasa saa 5 kazini unatoka saa 5. Usitoe usifurahishe mwili hata masaa mawili.
Kuna ulazima gani wa kufresha mwili kila siku every day unaenda baa
Na sio kila siku tunalewa. Eti kwani kila siku tunalewa?
Sometimes tunakunywa tu mbili kuburudisha mwili.
kuburudisha mwili? Kuna ulazima gani kila siku uende baa unywe mbili?
Afu pombe ni wito, shem. Pombe ni wito. Yaani pombe sio kwamba eti tumeanza kugundua sisi.
Anaweza akachagua siku za kunywa, inawezekana,
Sawa, sawa, lakini pombe sio kwamba tumegundua sisi. Pombe tangu mababu, huwezi jua.
yawezekana, lakini akachagua siku yake moja ya
Umeona kwa?
Sasa kwani mke wangu mimi nimeshawahi kukuletea dharau,
Jumapili akalewa mpaka akazima.
Eti.
kukufanyia vurugu, labda kutokukuachia hela? Mimi mbona kila kitu nakifanya jamani?
Sipendi unavyorudi usiku mkubwa. Basi
Shukuru mtu anarudi nyumbani kuja kulala. Mimi muona mimi mwenzako nyumbani nalalaga tu mara chache.
wewe si hauna mke, basi yeye mwache mkewe naye arudi saa 3 asubuhi.
Sasa yeye kaamua kukuoa wewe kwa sababu gani? Anafahamu kabisa umuhimu wako wewe. Angesema kwamba eti kuna mademu kule anakutana nao.
Umuhimu wangu angeujua, angerudi mapema. Au kanioa mimi niwe namfulia au nakumpikia awe nakula.
Bosa wewe
Mimi naweza nikahisi hivyo.
Alafu mi weekend sitokagi. Nakaa hapa.
unatoka siku za kawaida, siku za kawaida.
Si unapumzika kwa sababu unafuliwa.
Mi namgomeaga weekend huyu.
Weekend sasa tungetoka na weekend ingekuwaje? Tungekuwa narudi asubuhi.
Basi wewe shem, nenda huko kazini, atakuja mwenyewe, nimalizane naye kwanza afu ndo atakuja huko kazini.
Sasa wewe utakuwa umeharibu ratiba ya kupita pale. Wewe kazini tunatakiwa tuingie afu tuna sehemu tupitie pale. Eh?
Huyu muache, utamfuata baadaye.
Mi basi
Ama sikiza nikwambie, ngoja nimalizane naye alafu ataenda kazini. Njoo tuongee Jose.
Sasa umesikia
sasa huu ndo muda wa kazi mama. Huyu imekuwaje tena?
huyu mimi nimefika hapa namuulizia bwana, huyu mwanangu kashajiandaa tuondoke, anaanza kuniambia oh, sijui anachelewa kurudi, sijui yani anachimba chimba. Mimi nimwambia bwana, tunachelewa kurudi tuoga tunalewa. Ndugu yangu anapenda muziki na pombe, mimi napenda mademu. Si nimwambia ukweli? Kitu gani nimezungumza kibaya hapa? Wewe una uwezo unapendaga pombe tu.
Ungemwambia yule ana kisirani Musa.
Ah, kisani chake huko kwa utaangalia sasa kama kazi na demu bora nini poa utachagua. Wewe mtu usinywe pombe.